Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.
Haujafanya show muda mrefu sana. Kitu gani kilipelekea Darassa ka break kufanya shows, akaamua kuchill na alikuwa anapata siku za shows, akaamua kupunguza kidogo, bana mimi nataka ni break. Lengo lilikuwa nini?
Yeah, of course. Mi naamini kwenye kitu kimoja. Shows nyingi ambazo zinakuja kwa wasanii wengi sio za kutujenga. Kwa tuna mahitaji ya chakula, tuna mahitaji ya makazi, lakini pia kazi yetu ina misingi yake. Usipoizingatia ni rahisi sana kukuangusha, ni rahisi sana kukutingisha. Kwa nimekuwa sio nakataa shows. Nataka shows ukiacha kunipa chakula pia ambako ni basic needs, basi pia inipe njia ya talent yangu kuendelea zaidi, kukua zaidi. Tunakuwa, tumetoka leo juzi kwenye Sikatamaa, leo tunaongea project nyingi ambazo zimefanya vizuri sana kwenye zimesherehesha, zimetoa elimu, tupo kwenye nafasi kubwa. Kwa maandalizi ya shows nayo yawe makubwa, mapokezi ya shows nayo yawe makubwa, yasiturudishe nyuma, yatupeleke mbele, kwa sababu ukifuata tu chakula cha kila siku na mavazi utajikuta uko kila sehemu, na kuwa kila sehemu sidhani kama itakujenga, inaweza kukubomoa kuliko kukujenga. Kwa vitu vingi ambavyo nilikuwa nasema no, siwezi kuchukua hii kwa sasa, siwezi kuchukua hii kwa sasa. Na kuna wakati sikuwa nahitaji kuwa kwenye stage, nilikuwa nahitaji kuwa studio. Ni program na mikakati ambayo najiwekea, ukiacha kufuatilia kuendekeza mahitaji ya kila siku ambayo mimi nayataka, pengine kufanya hiki au kufanya hiki.
Okay.
So ni program tu.
Okay, sawa. Kuna story nimekutana nazo mtaani, lakini kwa sababu leo Darassa tumemuona tuko naye, najua tutapata majibu sahihi. Kwa una story behind kwamba Darassa kuna rumors huenda akawa sign chini ya WCB, na kulikuwa na story kwamba kuna mazungumzo mlikuwa mmeanza kati yako na Diamond Platnumz na Babu Tale, na kuna ofa ambayo pia imezungumzwa kwa Darassa.
Yeah.
Labda tuliweke ili clear, ni kweli hizi stories ziko wazi na hii ikoje?
Diamond Platnumz alinisaidia kitu ambacho pengine wanasheria walisumbuka nacho. Baadhi ya ngazi zilisumbuka nacho. So msaada mkubwa ambao nimekuwa nikiupata sio kwa Diamond Platnumz peke yake, hata Mwana FA amenisaidia sana hiyo kitu. So maybe ungeniuliza, je, Mwana FA pia alitaka kunisign? Unajua FA pia kanisign. Mimi nilikuwa na migogoro mingi na digital platform ambayo ni vitu vya kisheria, vitu vya mezani, sio heshima, sio busara kuvileta hapa kwa sababu ile ni kampuni na nafanya kazi nayo mpaka sasa hivi, na pia kampuni ziko nyingi na makosa yako kuja hapa pengine kupiga kelele inaweza ikaharibu vitu vingi kwa ma relationship nyingi za kibiashara na makampuni mengine. So Mwana FA amewahi kunisupport sana kwenye hilo jambo. Diamond Platnumz amenisupport sana kwenye hilo jambo. Kwa ilikuwa ni mgogoro ambao pia ulikuwa unanisababisha mimi nakaa kimya. Na mheshimiwa naibu waziri apendage mimi nikikaa kimya. Kwa hiyo ananiambia okay fine, tunafanya vipi to solve vitu ambavyo vinakufanya pengine wewe unakatika steam ya kufanya kazi, kwa sababu katika swala la kutoa project kwako Darassa, mimi napenda kusio kuna negotiate. Hiyo ndo kauli huwa naitumia. So same thing Diamond Platnumz alithamini hiyo kitu na akavaa majukumu, tukafanya vikao basi. Kwa ile back to back ya mimi kukutana na yeye kile kipindi ilikuwa ni yeye anahangaika kusolve migogoro yangu ambayo ilikuwa inaendelea kwenye digital platform. So I appreciate kwa time yake.
Okay, sasa hizi stories za kusema kwamba unatakiwa kusainiwa WCB zilikuja vipi?
No, nafikiri hiyo sasa no, hiyo unajua sometimes wewe unaweza kuweka picha tu watu wakatengeneza caption wao.
Labda ukaribu.
Tuko Bongo hapa. This is Africa bro.
Samahani video, kabla hapo. Ulichokuwa unakiongelea ni hiki ambacho kilikuwa kikisambaa kwenye mitandao baada ya kuachia album, maana ilianza kusema Darassa bwana alipewa hela na watu wa digital platforms za kuuza na kusambaza muziki, alafu akatoa album alafu akapotea, ikawa ndo hizi story ambazo zilikuja.
Hapana, hivyo vitu vimeanza mzee, hata album sijatoa. Hivyo vitu ni vya muda mrefu sana. Unajua digital platform ni vitu ambavyo vinahitaji elimu kubwa, mwongozo mkubwa, mambo mengi ya kufuatilia ambayo ilichukua muda sisi wenyewe kuyafuatilia, kuhakikisha kila kitu kiko sawa.
Hatuna mtu wa kulaumu, hatuna vitu vya kusne isipokuwa tuna kazi za kufanya.
Oh yeah.
Ndio tulichokiplan. Kwa hiyo ukaribu wa mimi na Diamond ulitokana kupitia na changamoto nilizokutana nazo kwenye digital. Diamond ni mfanyabiashara mkubwa, ameshavuka hivyo vitu, amepitia yeye mwenyewe struggle kama hizo. So kuongea naye ilikuwa ni busara ya sisi kuona okay, ili ndo mashabiki wetu wanataka tufanye kazi na sisi tuko tayari kufanya kazi, lakini challenge yetu sisi au changamoto yetu sisi ni ili box. Tunatoka vipi kwenye ili box?
Oh yeah.
So Mwana FA alihusika, Diamond alihusika, tulipata misaada mingi ya kiserikali na ya wafanyabiashara kama kina Diamond.
Na zile stories za kwamba sijui kuna mapishano ya pesa na watu ambao walinunua albamu yako pia zilikuwa.
Yeah. Sijauza albamu yangu mimi, nilikodisha. Mpaka sasa hivi iko kwenye duka ambalo nilikodisha, halijauzwa.
Oh yeah.
Ile ni haki yangu mimi, ni mali yangu mimi mpaka maisha yangu yote.
Yani
Sijauza album.
Umekodisha vipi yani?
mko sawa pia.
Yani inauzwa digital platform kupitia Ziki, lakini mimi ndo mmiliki. Kwa Ziki anachukua percent yake, sisi tunachukua percent yetu.
Sawa, speaking ya Diamond nimesikia tumeona una collab na wasanii wengine wote. Wewe Diamond vipi kuhusu collab? Yaani ni kipi ambacho kilichelewesha?
Mimi huwa sitafuti collab kwa sababu pengine nataka kuimba na Diamond au nataka kufanya na wewe feat. Nyimbo yangu mimi ikimhitaji Ben Pol nampigia Ben Pol. Nikitengeneza nyimbo ambayo inamtaka Diamond, basi simu yangu itaita kwake. So si collab mimi nafikiri it's not about naamka asubuhi unasema unataka kuimba na nani. Mimi natengeneza muziki, muziki una tabia kusema unataka kuimba na nani. Kitajika Jux nitampigia Jux.
Okay, kuna story nilikutana nao kusema kwamba moja kati ya watu ambao kufanya Darassa akikupa collab, kila kitu anafanya mwenyewe. Yaani hata kama ni chorus na hata ngoma yake ambayo fanya na Bien pia inasemekana kwamba aliimba mwenyewe kila kitu, jamaa akaja akapita tu kanyoosha njia kidogo. Ni kwamba hauamini wasanii wenzako, lakini pia ukweli juu ya hili kuhusiana na wewe kumaliza kila kitu afu nampa mtu akopi tu kile ambacho umekifanya.
Trust ipo kwa sababu kama siku trust hata siwezi kukuita tukaimba wote. Kama sikuamini yani siwezi kukuita hata tukaimba wote. Trust ipo, lakini mpaka kufikia pengine kutoaga vitu vyangu huwa tunatoa room pia watu kujaribu vitu vyao. Lakini pia hata watu naoshirikiana nao nafikiri wanafahamu uwezo wangu. Wananipa nafasi kwamba bana, mimi najua wewe uwezo wako kutengeneza hivi vitu. Nipe ideas. Au anasikia kama Beans kumwambia chukua, nilifanya hiyo part ilikuwepo kwenye nyimbo, akasema hii ndio mimi naitumia.
Okay.
Akaongezea baadhi ya vitu. Lakini wimbo kama Loyalty mimi nilikuwa nishautengeneza na chorus ninayo, Mario alikuwa anacheza game kwenye room nyingine na Aba. Nikamwambia kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa lengo ni niimbe aje kuimba female. Akasema kwa nini niimbe mimi wakati Mario yuko hapa anaweza kuniwekea vocal ambayo anataka. Mario akaeka na kila mtu studio akasema no, Mario kafit kwenye chorus, ibaki hivyo hivyo. Nandy tukamwandikia verse nyingine tukampatia. So most of the time nakuwa naandika kwa sababu nina uwezo wa kuandika.
Okay, sawa.
Yeah.
Pia inatajwa kwamba cycle ya Darassa huwa ni ndogo sana. Imefika stage mpaka kuna baadhi ya wasanii Darassa hawajui, yani yeye sio mtu wa club. Sio. Nimekutana na hizo story nyingi sana kwa studio kwamba Darassa sasa kutana na msanii hapa, wao wasanii sasa hivi. Sasa nani huyu mtu, ukaona kama vile anamdharau msanii, kumbe jamaa sio mtu wa cycle ya kujichanganya na watu.
Lakini Ricky pia kwa kujazia hapo, Darassa sio mtu ambaye pia mara nyingi tunamuona kwenye events za wasanii wenzake, ni vile ambavyo pia hawamwaliki au anapata mwaliko na anaziignore ama ikoje?
Huo
No. Watu ambao wananialika kikweli wanakwenda kwenye shughuli zao. Alafu sisi ni artist. Unajua? Sisi ni artist. Sisi ni binadamu pia, tuna tabia zetu, tuna mitaa yetu, tuna watu wetu. Hatuko kama tuseme kila mtu anatoka kwao. Unajua, hatuwezi kwenda wote tukawa kwenye shughuli ya kwako tukawa wote. Unajua, watu wengine watakuwepo, watu wengine watamiss. Kwa kuna watu ambao wanapata nafasi ya kushirikiana nao, nashukuru na kwenda kushirikiana nao. Kuna watu nakosa nafasi ya kushirikiana nao au tunapishana au muda wetu bado, lakini sina bad blood, sina chuki, sina mpaka, sina na upendo na wasanii wote ambao na niko tayari kushirikiana nao, ila kwa ambao nimepata nafasi nashukuru, na kwa ambao hatujapata nafasi, kesho pia ni siku yetu, tunaweza tukashirikiana.
Okay, kuhusiana na uwepo wako, collab yako wewe na Harmonize, kuna story kwamba umefanya naye ngoma, ni kweli?
Harmonize tumefanya Yumba imeshatoka, ambazo pengine ziko studio zitatoka pia, nafasi tuna
Okay. Sawa sana.
nashukuru sana my brothers.
Appreciate.